Yes, Chairman.
Yes, habari yako?
Mzuri sana. Asante sana kwa kutualika hapa.
Ya,
Tunashukuru.
hata mimi nashukuru.
Yes.
Umefanya jambo la muhimu.
Labda ujiintroduce kwa wale ambao wanakuona for the first time.
Kwa wale wale wananiona for the first time, mimi naitwa Mheshimiwa Maina Njenga ambaye ni chairman and CEO wa Amani Sasa Foundation, na pia mimi ni bishop katika kanisa la Hope International. Nimekuwa nikifunza watu maneno ya kuenda mbinguni, lakini pia mimi ni mwanasiasa. Niko na siasa za mlima wa Kenya, niko na siasa za Kenya mzima, niko na timu hii yetu ya Azimio la Umoja One Kenya, tukiwa na Raila Amolo Odinga na viongozi wote, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na viongozi wote wa kitaifa. Kwa hivyo nasema mimi niko hapa Kenya na niko hapa Kenya kwa sababu ya wananchi wa Kenya, kuhakikisha ya kwamba wanaishi katika maisha mazuri. Tumekuwa katika kutetea hawa watu, tumefanya maandamano Kenya, na baada ya kufanya maandamano tumekuja tukafika katika hii maneno ya dialogue na kamati ya kitaifa ya maridhiano na amani imeshakaa chini, na sasa wale watu wa Kenya Kwanza wamechagua watu 7, wale watu wa Azimio watu 7. Tunangojea uamuzi na hii matokeo ya hii maongezi ili tuone mwelekeo wa Kenya itakuwa namna gani. Ningeuliza Wakenya wote ambao wananisikiliza wakati wa sasa, wapee hii kamati nafasi ya kuongea, na hiyo nafasi ya kuongea ni muhimu sana. Kamati si ya Raila, si ya Ruto, si yangu, si yako. Kamati ni ya nchi ya Kenya, na nchi ya Kenya italete uamuzi mwema, na ile matokeo ambayo itatokea hapo katika hiyo uamuzi, Wakenya tunawauliza wakubaliana na hiyo matokeo, kwa sababu itakuwa matokeo ya Kenya.
Na tumeona kumekuwa